Serikali inatambua na kujali mchango mkubwa wa watumishi wanaohudumia wagonjwa wa magonjwa ya milipuko wakiwemo madaktari na wauguzi. Aidha, napenda kufahamisha bunge lako tukufu kwamba serikali hutoa fidia kwa watumishi waliofariki kwa sababu za kuwahudumia wagonjwa wa ugonjwa wa mlipuko kwa sheria ya fidia ya mwaka, kwa sheria ya fidia kwa wafanyakazi sura ya 263 marejeo ya mwaka 2015 kupitia mfuko wa fidia kwa wafanyakazi Tanzania. Fidia zinazotolewa ni pamoja na gharama za mazishi na pensheni kwa wategemezi. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Ngonyani.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, naomba kuuliza swali moja dogo la nyongeza lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, je, ni lini serikali itafanya mapitio upya ya sheria namba 263 ya mwaka 2015 ili kuongeza fidia na pensheni kwa watumishi hao? Mheshimiwa Naibu Spika, swali la pili. Tatizo hili ni kubwa ambalo linapelekea kwamba madaktari na manesi pindi inapotokea magonjwa ya mlipuko wanakosa ari na moyo wa kufanya kazi kutokana na fidia ndogo ambayo wanaipata. Je, serikali imefanya utafiti wa kina juu ya tatizo kubwa namna hii? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza naomba nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa swali lake ambalo kwa kweli linalenga kuboresha huduma lakini kuwatia ari watumishi wa afya. Moja, ameuliza swali lake kwamba ni lini serikali itakaa na kujadili ni namna gani tunaweza tukaboresha hili. Ili swala hili linahitaji sio Wizara ya Afya peke yake, linahitaji wizara mbalimbali za sekta husika kulingana na tatizo lilivyo. Mimi niwaombe wabunge, kwa sababu mmelisema hili hapa, basi tutaenda kufanya mawasiliano na tukokaa na wenzetu na serikali. Ukitokea mjadala ndani ya serikali kuonekana kuna uhitaji huo, basi italetwa hapa bungeni kwa ajili ya kubadilisha, lakini turuhusuni kwanza likatizamwe na wataalamu tuone linaweza kufanywaje. Swali lake la pili kwamba watumishi wengi wanaogopa kufanya kazi kwenye maeneo na kwa sababu wanaogopa kupata matatizo. Mimi nikwambie tu, kwanza nitumie fursa hii kuwapongeza watumishi wa afya Tanzania. Tuna watumishi, tumepata tatizo Kagera. Watumishi wetu hawakutizama kuna hatari gani. Wakati watu wengine wanakimbia kwenye majanga, wao walikimbilia kwenye eneo la tatizo. Na Tanzania kwa siku 78, waziri wetu wa afya alikwenda Marekani juzi kwenye Umoja wa Mataifa, walimpongeza kwa kushangaa ni kwa namna gani ndani ya siku 78 Tanzania imeweza kucontrol Marburg. Maana yake hizi ni juhudi za watumishi wetu hawa ambao wana moyo, wana nia njema ya kuwahudumia. Lakini mnajua wakati wa corona kila mtu alikuwa anakimbia, kila mtu anaogopa kwenda hospitalini, lakini watumishi wetu walikimbia na wakafanya, na umeona kilichotokea Tanzania, na vifo vingi havikuwepo Tanzania kama maeneo mengine. Kwa hiyo hawa watumishi kwa kweli, pamoja na mazingira mengine na matatizo mengine, wanafanya kazi nzuri sana na wana moyo mzuri. Kwa hiyo nikwambie tu hawaogopi, lakini kwa ukweli halisi, hebu tukayaangalie haya mengine ambayo wewe umeyasema hapa, yaonekane kama kuna sababu ya kufanya hivyo, tuende nao na kuboresha zaidi. Lakini rais wetu amekuwa akimwelekeza waziri. Kwa mfano, kuna kijana aliyepata shida kule Kagera, na rais wetu alielekeza, na ule kijana alipewa zaidi ya milioni 10 incentive tu kupitia msemo wa rais wetu, na sasa hivi amepewa milioni 10 yake na anaendelea na shughuli zingine za kisheria na haki zake za kisheria bado anaendelea kuzipata. Kwa hiyo tutaendelea kuwatia moyo kwa namna hiyo, lakini nikuambie kwamba wana hari sana.
Mheshimiwa Waziri wa Afya.
Mheshimiwa Naibu Spika, nimesimama kwanza kumshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa maelezo mazuri, lakini nimesimama kumshukuru Mheshimiwa Jacqueline Msongozi kwa swali lake. Nimesimama kwa sababu kipaumbele cha kwanza cha serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan katika kupambana na magonjwa hatarishi na magonjwa ya mlipuko ni kuwalinda watumishi wa afya. Hatufanyi kitu chochote. Cha kwanza tunatoa training kwa watumishi wa afya jinsi gani ya kuhudumia wagonjwa wa magonjwa ya mlipuko, Lakini pili, Rais Samia anatuwezesha kutoa vifaa kinga vya kutosha kwa ajili ya watumishi wa afya. Lakini pale kutakapotokea changamoto, amesema vizuri naibu waziri, serikali inafanya kila linalowezekana kuokoa maisha ya mtumishi wa afya. Na ndiyo maana Kagera tulikuwa na mtumishi daktari mmoja amepata maambukizi ya Marburg kwa sababu ya kumhudumia mgonjwa. Tulipeleka dialysis mashine Kagera, tumepeleka madaktari bingwa 7 na wauguzi bingwa, na leo daktari yule tumeweza kuokoa maisha. Kwa hiyo nimesimama kwanza kuwashukuru watumishi wa afya. Watumishi wetu wa afya sio waoga, hawajawahi kukimbia wagonjwa. Lakini pili, nimesimama kuwahakikishia serikali ya Rais Samia itatoa kipaumbele cha kuwalinda watumishi wa afya katika kupambana na magonjwa ya mlipuko na magonjwa hatarishi. Mheshimiwa Naibu Spika, nimesimama ili kuweza kuwatia moyo watumishi wa afya. Hatujawahi kupata kuona mgonjwa amekimbia Tanzania, amekimbia.
Asante Mheshimiwa Waziri, asante sana. Tunakupa maua yako wewe naibu waziri pamoja na watumishi wote wa afya. Kwa kweli mnastahili pongezi kubwa sana.